Ni robo karne ya mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa jijini kuna kauli mbiu ambayo imekita kambi na kuota mizizi zaidi inayosema kwamba ikunyanyue ama ikubwage. Wewe kama wewe mtazamaji waweza kujua inamaanisha nini kauli hii? Waswahili wanakwambia kwamba la mgambo likilia ujue kuna jambo, na katika hili jambo si katika yale kutoka katika viji mambo, kwani tambua ya kwamba kuna jambo na viji mambo, na katika hili jambo wataka kujua inahusu nini katika jambo hili. Hili jambo yapo katika mambo yanompendeza Mwenyezi Mungu, kwani kuna jambo na viji mambo. Ambatana nami Muhidin Dualeka upate kujua kwa undani zaidi kwa hili jambo. Kwa nini sasa ukae kando?
Jina langu najulikana kwa jina la Abasi Abdalla bin Mkumba almaarufu kama Baba Maua.
Ndiyo,
Napatikana katika soko hili la biashara ndogo ndogo hapa Tandika wilayani Temeke.
ndiyo. Unaposikia nusu karne hii, nusu karne, wewe kama wewe waelewa vipi hapo?
Hii mimi naelewa kama ni mashindano makubwa zaidi ulimwenguni ya usomaji na kuhifadhi Qurani tukufu yatakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa wilayani Temeke tarehe 16 ya mwezi wa 3 2025.
Ndiyo, ndiyo,
Mashindano haya yatakuwa chini ya Al Hikma Foundation ikiongozwa na rais wa taasisi hii ajulikanaye kama Sheikh Abdul Kadir Akdari ambaye ni rais wa hii taasisi akishirikiana bega kwa bega na Sheikh Nuruddin Kishki ambaye yeye ni kama mkurugenzi wa hii Al Hikma Foundation.
ndiyo, ndiyo,
Kiingilio ya mashindano haya pale uwanja wa Benjamin Mkapa ni bure, lakini ukiingia ukitoka hautotoka kama ulivyoingia. Utaingia bure na utatoka na thawabu, kwa kuwa mule tutamsifu, tutamtaja, tutaheshimisha Qurani.
ndiyo, ndiyo.
Wabillahi taufiki wa hadha salam.
Na kabla ya kumaliza sasa, kwa mtazamaji pale, hebu nataka urudie, kuna wengine hawajafahamu, hebu elezea tena mtazamaji apate kujua pale.
Kiingilio pale ni wewe kufika pale, kiingilio ni bure kabisa, lakini utaingia bure, utatoka na thawabu.
Ndiyo. Lakini sasa kabla ya kumaliza, ile kauli ikunyanyue ama ikubwage, jibu lake sasa ndio hili kwamba lazima uifate Qur'an, yani kuhudhuria katika onesho hilo, lakini pia unavyoifuata ndio pale wewe utanyanyuka. Kwa hiyo ndio maana kwamba ikunyanyue ama ikubwage.
Ama hapo nimeelewa.
Mtazamaji, nadhani mpaka hapo umejua kama ikunyanyue ama ikubwage. Wabaru fakar baru fakir, langu jina ni Muhidin Dualaika, mathalam.